Kuna wakati mwingine lazima ufight. Kuna wakati mwingine kuna vitu utaviona kwa macho na una uwezo navyo kabisa, unasema hili jambo mimi nina uwezo nalo wa kulifanya na likaleta matokeo kwenye maisha yangu, lakini unaanza kuona kila unapolisogea zao linakukimbia, linasogea, unasogelea, yani unaona kabisa jamani, yeye ni kama yani unakuwa unatembea kama kipofu, lakini sio kama kipofu, ni kama unaona au hauoni. Haleluya! Yaani kuna watu wanatembea ni kama wanaona. Kwa nini tunasema ni kama wanaona? Ukimuuliza juu ya maono alionayo, anakuambia mwakani mimi na maono 1, 2, 3, 4, 5. Unapokwisha kuisha mwaka, muulize yale uliyokuwa unayaona na kuniambia umeyafanya. Sio kwamba alikuwa anadanganya, ila kadri jinsi anavyoyasogelea yanayo yanasogea, yanasogea, yanasogea. Hakitaka ukitaka kuyashika yanakuwa hayashikiki, kwa sababu bado unayaona ila hayajaumbika. Unayaona lakini bado Mungu anasubiri kile kitu kinachotoka ndani ya moyo wako kupitia imani kifanye kile kitu kiwe halisi, kiwe halisi kwenye maisha yako. Uhalisia wa chochote unaruhusiwa kutoka ndani yako.